Jeff, imekuwa shida sana kwa Liverpool kipindi cha hivi karibuni kupata alama tatu kwenye michezo. Kwa nini?
Kwanza kabisa ni nature ya timu za Jurgen Klopp, na hiki ni kitu ambacho ushahidi wake huko kwenye msimu wa mwisho ambao walikuwepo Borussia Dortmund pale. Wengi wanasahau kwamba muda mrefu wa msimu ule Borussia Dortmund walikuwa kwenye relegation zone, na baada ya msimu ule hawakucheza Europe, hawakucheza hata Europa baada ya hapo. Na Klopp kwa aina ya mpira ambao anaufundisha mara nyingi ni mpira ambao hauwezi kudumu muda mrefu, kwa maana kwamba at some point wachezaji wanachoka, wanasuffer burnout. Hili unaweza ukaliona kwenye mechi dhidi ya Southampton ambao walipoteza, na Klopp akahojiwa baadaye akasema kwamba ni wachezaji wangu walionekana kama wamepigwa na butwaa kwa kile ambacho wanakiona kutoka kwa Southampton, as if hatukuwa tumejiandaa, lakini ukweli ni kwamba tulijiandaa. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini wao walipigwa na butwaa. The reason wachezaji wa Liverpool walipigwa na butwaa ni kwamba at some point wanasuffer kutokana na fatigue ya kwenye mwili, lakini fatigue hata ya kwenye mindset, kisaikolojia, kwamba pale ambapo umejistretch kwa muda mrefu kufanya kitu fulani, ukisha kiachieve, ni normal kwa wanadamu kuwa wana relax. Ndio kinachotokea Liverpool, ndio huwa kinatokana na yale ambayo huwa yanatokea na aina ya mpira ambao Klopp anafundisha. Lakini lingine, at some point ile nguvu ambayo watu wameitumia kina Mo Salah, kina Sadio Mane, huwezi kutegemea kwamba watadumu nayo, which is why unaanza kusikia kelele za Mo Salah kujaribu kutaka labda malisho sehemu nyingine, kama Barcelona. Lakini pia zaidi ya hapo, that's just how the nature of football is.